Nimesikitika tu kwamba sasa hivi tumefikia hali ambayo unapoenda kwenye mikutano kama kiongozi wa kisiasa inabidi uanze kufikiria mara mbili mbili, useme nini usiseme nini, hali ambayo haikuwepo kwa takriban miaka 10 iliyopita. Tulikuwa huru kabisa kuweza kueleza mawazo yetu na kuweza kueleza hatua mbalimbali za kisiasa, lakini tumehojiwa takriban kila kitu ambacho tulikizungumza kwenye mkutano. Kwa hiyo inaonyesha dhahiri kwamba ile fursa ile ambayo tumekuwa nayo siku zote ya kisiasa, ya kuweza kujieleza, ya kuweza kueleza mawazo yetu imeinaminywa sasa, na nadhani kwamba tusubiri baada ya Jumatano wanasheria watakuwa wanafahamu kwamba hili jambo litakwenda mahakamani au litakuwaje. Lakini mimi binafsi nimesikitishwa sana kwamba tunaanza kwenda kwenye kuminya demokrasia ambayo tulikuwa tumeshaizoea katika nchi yetu na uhuru wa kufanya mikutano bila wasiwasi wowote. Kama mnafahamu kwamba jana tayari polisi wametoa taarifa ya kuzuia mikutano nchi nzima, jambo ambalo nadhani sio sahihi kwa sababu polisi wana mamlaka ya kutoa ulinzi kwenye mikutano na hawana mamlaka ya kutangaza kwamba mikutano isifanyike nchi nzima. Kwa hii inatia doa sana katika hatua za ujenzi wa demokrasia katika nchi yetu, na kama tulivyoeleza katika mkutano wetu kwamba hatutakubali jambo hili liweze kufanyika kwa sababu ni jambo ambalo tumelipigania muda mrefu. Mfumo wa vyama vingi na uhuru wa mawazo na kadhalika tumeupigania muda mrefu. Hatuwezi kukubali tu ghafla tuanze kuzuiwa kufanya siasa kwa namna ambavyo tumekuwa tukifanya siku zote.